Shalom, shalom, mtoto wa Mungu toka pande nne za dunia. Nina furaha tena ya kuweza kumshukuru Mwenyezi Mungu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, Mungu asiyobadilika, alivyokuwa jana na ndivyo alivyo leo na hata milele. Mtoto wa Mungu, mimi na wewe naamini kwamba ni kwa neema tu tumejionea kwa macho au tumepokea taarifa kutoka sehemu zingine, tukisikia ambao wengine wenzetu wameweza kubadilisha majina yao. Wengi wamekwisha badilisha majina na kuitwa marehemu. Kuna warafiki, kuna ndugu, kuna rafiki wa kiroho, kuna wafanyakazi wa jirani wema ambao tumejionea au tumepewa taarifa. Maana yake nataka niseme kwamba mimi na wewe ni kitu gani ili tuweze kuiona siku ya leo au kuifikia saa hii tungali hai? Tungetoa nini? Lakini nataka nikwambie kwamba sio ujanja tungeweza kutumia, na hata sio akili, sio cheo, sio fedha, ila ni kwa neema tu na fadhili za Mwenyezi Mungu. Na ndio maana mtoto wa Mungu na kulalika tuende mbele za Mwenyezi Mungu, tumwambie asante, tumwambie asante. Kila mara ninasema asante, ni neno fupi, ila kulitoa katika midomo yetu kutoka moyoni inakuwa ni vigumu zaidi. Na kulalika mtoto wa Mungu tuende mbele za Mwenyezi Mungu, tumwambie asante, unastahili, na tumuombe tena tuongoze katika kipindi hiki, katika huduma hii, awe pamoja, atume Roho Mtakatifu akuwe muratibu mkuu. Tuombe. Baba Mtakatifu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, katika jina la mwanako Yesu Kristo Nazareti, mimi pamoja na msikilizaji wangu tunakuja mbele zako tukisema asante, maana wewe ni mtakatifu peke, wewe ni Mungu peke yake, nyingine ni miungu. Tunalishukuru jina lako, tunalitukuza, maana kulala na kuamuka ni kwa neema na fadhili vyako. Utukufu ni wako, urudishwe shukurani zote, e Mwenyezi Mungu. Ni heri wewe uinuliwe nasi tupungue, ni heri wewe uongezeke nasi tupungue, na ukainuliwe nasi tukashuke, maana wewe peke yako ni mtakatifu. Asante kwa fadhili zako, asante kwa neema. Basi muda huu ambao tunabakiza hapa ugeneni, mimi pamoja na msikilizaji wangu tunaomba, tunakusihi tuongoze katika njia iliyo sahihi, maana kutenda matakwa yako, tufundishe njia zako, tufundishe haki yako, ili nasi tuweze kutenda mema wakati tunaobakiza kuishi hapa ugeneni. Na ndio maana mimi pamoja na msikilizaji wangu tunaanguka kifudifudi chini ya msalaba wako Bwana Yesu Mtakatifu. Basi ninakuja kwanza binafsi nikiomba, ninauleta moyo wangu mbele zako Bwana Yesu, nipeleleze, tazama moyo wangu, unioshe na unitakase. Tazama fikiria zangu, mawazo yangu, tazama mwendo wangu, tazama huduma yangu, maana unanitambua ninavyoamuka, ninavyorara, ninavyofikiria, unanijua na kabla sijazaliwa. Na ndio maana moyo wangu uko wazi, naomba nifanyange, nikanyange, mimi sifikie hata siafa, maana wewe ni mtakatifu. Na ndio maana ninasema nioshe na unitakase. Hata ninaishi katika ulimwenguni umekuwa Sodoma na Gomora, unatoa harufu ya dhambi. Na ndio maana ninakusienda kufua moyo wangu. Ninatamani moyo wangu fanane na moyo wako Bwana Yesu. Ninatamani kufanana na moyo wako Bwana Yesu. Na ndio maana ninasema nioshe, nitakase, nisafishe, nipate kibali kamili mbele ya uso wako. Asante Bwana Yesu kwa damu yako ya utakaso. Nina neno moja nitazidi kuomba wakati wote ninapoishi hapa ugeneni. Bwana Yesu, usiruhusu dhambi isikuwe na makao ndani ya moyo wangu. Endelea kunifundisha njia zako ili niende utendo wakati ninapobakiza kuishi hapa ugeneni. Asante Bwana Yesu. Basi nikubalie nimulete msikilizaji wangu ambaye watoto wako wa kiume na kike na wajinyenyekesha, anaanguka kifudifudi chini ya msalaba wako, amekubali kusogelea kiti cha rehema, amekubali kufanya toba na msamaha. Bwana, usimwachilie kamwe, weze kumrehemu na kumtakasa kwa damu yako ya thamani. Ameelewa kwamba maombi ya mwenye dhambi ni kelele mbele ya uso wako, na ndio maana amejiweka wazi, moyo wake uko wazi, anasema umuoshe, umutakase. Amekubali kufanya toba na msamaha na ukamfanye kiumbe kipya. Asante Bwana Yesu, asante Mungu. Ndiyo maana e Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, katika jina la mwanako Yesu Kristo Nazareti, tazama niko mahali hapa, niko mbele zako, sio kwa ajili nionekane na sio kwa ajili ya mazoezi, lakini ni kwa ajili ya kutimiza ahadi yako, ni kwa ajili ya huduma yako. Na ndio maana ninakusihi katika muda na saa hii, basi achilia maarifa yako ndani yangu, achilia hekima yako ndani yangu, achilia Roho Mtakatifu akuwe mratibu wa kipindi hiki, wa huduma hii. Tanda neema juu yangu, chukua nyunyuzi ya midomo yangu, nipe ninene kama vile umekusudia ninene katika siku ya leo. Tazama, nitumikishe nikuwe chombo, we ukaongeye nami nikuwe chombo tu. Nyunyuzia midomo yangu, nipe neno lako niliseme kama vile umeliweka ndani yangu, nisiongeze wala nisipunguze, niongoze kama vile unavyotaka. Fungua moyo wa msikilizaji wangu Bwana, ili neno la leo imupe ukurudisha utukufu, imupe ukuinua tena, izale matunda tena, matunda ya kudumu. Na ndio maana katika muda na saa hii Bwana nakusihi, tuma malaika wako azunguruke mahali hapa. Bwana, ninaomba mwangaza wako ukafunike, naomba wingo wako ukafunike mahali hapa. Ongoza ibada yetu ya maombi muda na saa hii, ili Mwenyezi Mungu ukiwa pamoja nasi na utatenda utukufu wako utakuwa pamoja nasi. Basi ndio maana muda na saa hii ninasema Ibilisi akasikie na utawala wake kwa jina la Yesu Kristo Nazareti. Naenda kufunga utawala wako Ibilisi na utawala wako na we mwenyewe usiweze kuizuru ibada ya maombi. Rasaka rasaka rakasaka rikasako rokusaka. Ninafunga kwa jina la Yesu Kristo Nazareti, na usimuzuru msikilizaji wangu mahali popote alipo katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Nafunga mamlaka na utawala wako wote Ibilisi. Asante Mungu, utukufu na heshima ni vyako, nami nimeomba na kuamini ni katika jina la Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wetu, amina. Shalom tena mtoto wa Mungu toka pande nne za dunia. Nami ni mtumishi wa Mungu Jesca Joseph kwa wale walio kwenye grupe, ndiye alisikitiza na kuitia kwamba inatupasa tuendelee kujiandaa kwa siku ya Bwana, maana itakuja wakati binadamu bila kuitegemea. Ni kweli alisema tunaona kama Mungu anachukua mmoja mmoja, lakini kuna na siku nyingine atakapokuja Bwana wetu Yesu Kristo kuchukua kanisa. Ukubali usikubali, ila maandiko lazima atatimirika. Naamini kwamba mtumishi wa Mungu aliendelea alisimamia neno la Mungu linalotoka katika kitabu cha Malaki sura ya 4 mstari wa kwanza hadi wa 3, ambaye anasema kwamba angalia, siku ile inakuja na itaangamiza walio waovu, lakini waliomcha Mungu, waliomtegemea Mwenyezi Mungu, waliokubali kama Bwana ndio Bwana wa maisha yao, ambao wamekubali kufa na kuishi ni Kristu, watangaa kama jua, watangaziwa kama jua, watarukaruka mbele za Mwenyezi Mungu na watawakanyaga waovu. Tumsifu Yesu Kristo. Mtumishi wa Mungu aliendelea kusema mambo mengi zaidi kwa wale nafikiri walio kwenye grupu amekula na kushiba. Basi na siku ya leo nami ninaenda kusimamia tena kumupa heshima Mwenyezi Mungu, kumupa heshima Mwenyezi Mungu kwa kila hali uko nayo katika maisha yako, katika huduma yako, unamupa heshima Mwenyezi Mungu. Unataka Mungu ainuliwe na wewe ukapungue. Unataka Mungu aongezeke na wewe ukapungue. Ainuliwe na wewe ukashuke. Tumsifu Yesu Kristo.
Karibuni mtoto wa Mungu, tuchukue mfano ambao Yohana Mbatizaji alioonyesha mbele ya mikusanyiko, kumuinua na kusema, kuna ambaye anakuja, kuna ambaye anakuja aliye na mamlaka juu yangu. Karibuni katika neno la Mungu kutoka katika Injili takatifu ya Marko sura ya kwanza, nitasoma mstari wa 7 hadi mstari wa 8. Nami nasoma kwa msaada wa Mwenyezi Mungu. Naye alihubiri akisema, baada yangu anakuja mwenye nguvu zaidi kuliko mimi, ambaye mimi sistahili hata kuinama na kufungua kamba za viatu vyake. Mimi ninabatiza kwa maji, lakini yeye atabatiza kwa Roho Mtakatifu. Amen. Karibuni mtoto wa Mungu katika utafakari wa neno hili. Neno la Mungu liko tayari tena kutukumbusha tunavyotafakari. Naamini kweli kwa kipindi hiki Wakristo wengi wanaojiandaa kwenda kusherehekea sikukuu ya Krismasi au makumbusho ya kuzaliwa kwa Bwana wetu Yesu Kristo Nazareti. Inawezekana katika muda na saa hii cha ujumbe muhimu wa kipindi hiki ni kwamba kutafakari huyo ambaye alizaliwa alikuwa nani, alikuja kufanya nini? Tumusifu Yesu Kristo, jina la Yesu lipewe sifa. Na huyo ambaye Yohana Mbatizaji alioanza aliyemtangulia. Ninajua siku zilizopita tulisema yeye alikuja kuiandaa njia. Yeye amekuja kuandaa atakapopitia mwanga. Yeye alikuwa sauti, lakini hakuwa ule mwanga. Mwanga ni Kristo ambaye ndiye mkombozi wa ulimwenguni. Maana Mungu aliupenda ulimwengu akamuonea huruma mwanake wa pekee, akamtoa kwa ajili yangu na kwa ajili ya wewe, ili tuweze kukombolewa, ili tuweze kuisha maisha ya imani bila kuwa na hofu, bila kuwa na woga. Tumusifu Yesu Kristo. Naamini kwamba katika taifa ninapaishi hapa Uholanzi, naamini Jumamosi tuliposikia kwamba rais wetu ambaye ministri wa kwanza alipozungumza na kusema kwamba korona imeongezeka, amekuja virusi mpya ambaye inaogopesha zaidi, ina ukali zaidi ya ile ambaye ilikuwepo. Na ndipo ikachukuliwa kwamba kila kitu kifungwe tena, watu wajifungie, wabakie nyumbani, ili kutoka kama vile kabisa kuna shida, kuna tatizo na kazi mbalimbali ambazo huwezi kuzifunga. Ndipo nikajiuliza, nikatafakari, maana itakapokuja ingine ya tatu na ya nne na ya tano na ya 10 itakuwaje? Nataka nimaanishe nini? Heri yule ambaye amemchukua Kristu, Yesu Kristu Nazareti, mwana wa Mungu, ameingia ndani yake akamwondolea hofu na woga. Utaisha kwa amani bila kuoa na hofu na woga. Kwa sasa woga inatawala, watu wanatembea bila kuwa na amani, bila kuwa na amani moyoni. Maana nasema kwamba hii virusi ambayo ni upepo itaniingia, nitaweza kujiepusha namna gani upepo? Kwa kuvaa maska. Waliovaa maska wameumwa, lakini mimi ninakuitia kwamba kubali kuvaa Yesu.
Ninakwambia kubali kuvaa Yesu Nazareti, ila atakapokuja virusi ya tatu, ya pili tayari imeshaingia kama ulimwenguni wote inayojulikana. Haikikuja ya tatu, haikuja ya nne, haikuja ya tano, ubakie na amani. Nyakati tunazoziishi ni nyakati ambazo zinatikisa ulimwenguni, ila Yesu alisema kwamba haya yote ni lazima timilike. Ila wengi kama wanavyotoa habari na kusema kwamba Yesu Kristu Nazareti narudi akawie, ninarudia kusema tena, mafundisho hayo siyo ya ukweli bado. Maana habari njema ni lazima ikahubiriwe ulimwenguni wote. Kuna viumbe vingi bado vijaisikia habari njema, vinahitaji kufunguliwa, vinahitaji kukombolewa, vinahitaji kumtambua Kristu na kukubali kumubali Kristu akaingia ndani ya maisha yao ili aweze kubadilisha maisha yao. Tumusifu Yesu Kristu. Na ndiyo maana yale yote tunayoyaona, mitikisi, mavita na mambo mengine kadhalika, uuaji, yote ni dalili. Hayo yote ni dalili. Acha injili ikaanze uhubiriwe mataifani, watu wakombolewe, watu wakubali ukovu wa Kristu, watu wakubali kumfahamu huyu Yesu Kristu Nazareti. Tumusifu Yesu Kristu. Nimeanza na kusema kwamba kumupa na heshima Mwenyezi Mungu. Yohana Mbatizaji anasema kwamba naye alihubiri akisema, baada yangu anakuja mwenye nguvu zaidi kuliko mimi. Baada ya watumishi wa Mungu, baada ya watumishi wa Mungu wanaozidi kuitangaza habari njema ulimwenguni mataifa, kuna ambaye atakuja mwenye nguvu na mamlaka. Kuna ambaye atakuja kuichukua kanisa. Kuna ambaye atakuja kupambanua. Kuna ambaye atakuja kuchambua mbuzi na kondoo. Tumusifu Yesu Kristo. Jina la Yesu lipewe sifa. Yohana Mbatizaji anasema tujiandae. Alikuwa anasema akisema watu waandae njia ya Kristo nao kuja nao zaliwa. Maana alikuwa anaelekeza na watu walikubali, wakabadilika, wakabatizwa, wakafanya ubatizo wa toba. Lakini leo mimi na wewe tunakubali kubadilika, tunakubali Kristo ingie ndani yetu, tunakubali kuacha mambo yanayotuzuia, mambo ya raha ya furaha ya ulimwenguni na kumfuata Kristo. Usifurahie na yale unayoyatazama, unayoyaona na anayowakawaka, lakini ufurahie kama Yesu Nazareti ninayomtangaza imo ndani yako. Maana tumevaa mwili, huyu mwili tunauvaa unaanguka kama maji. Leo tunaongea, leo unaweza kunisikia, bado ukasikia kwamba tayari mtumishi ameondoka, huduma yake ikimalizika. Na ndio maana kila mara ninakwambia ukae ukikuwa tayari, ukijua Bwana anaweza kuja kama vile mwizi anaingia bila kutambua. Na ndio maana tujiandae kama vile unavyokubali kumpokea Kristo. Akija leo, akija muda na saa hii, niko tayari kwenda pamoja naye, niko tayari kumlamia. Uko tayari kwenda pamoja naye? Uko tayari kumlamia au bado ungali unanaswa na mambo ya dunia? Ungali unaleta majivuno, ungali unajiinua, ungali unaonyesha kama wewe una mambo wengine hawana, wengine unawadharau maana umevaa vizuri, wengine wamevaa kawaida na unaona kwamba hawafai. Mbele za Mwenyezi Mungu wote wanalingana. Mungu anahitaji moyo. Baba sema moyo, mama, kijana, binti. Mungu anahitaji moyo wako. Yeye anatazama moyo, hatatazama suti, hatatazama Hatatazama cheo uko nacho, hatatazama cheo ambako uko nacho, hatatazama magari uko nayo, hatatazama mashamba uko nayo, hatatazama mifugo uko nayo, hatatazama elimu uko nayo. Mungu anatazama moyo. Na ndio maana Yohana Mbatizaji anasema kwamba aliyo nyuma zangu ni mkuu kuliko mimi, na sistahili kufungua mikanda yake ya viatu vyake, maana sistahili kuvigusa. Tumusifu Yesu Kristo. Maana na ushuhuda akisema, mimi nabatiza kwa maji tu, kama inavyojulikana, yeye alibatiza ubatizo wa toba ndani ya Yordani. Ila yeye anasema kwamba ya aliyo nyuma zangu, aliyo nyuma yangu, ambaye anakuja atabatiza ni mkuu kuliko mimi. Atabatiza kwa Roho Mtakatifu, atabatiza kwa Roho Mtakatifu. Aliye nyuma yetu, aliyo nyuma yetu ni mkuu kuliko, hatustahili hata kusimama mbele zake, maana yeye ni mtakatifu wa watakatifu. Yeye atakuja kuchambua, atakuja kuchambua, atakuja kutenganisha kondoo na mbuzi. Tunajiandaa namna gani? Tunaandaa maisha yetu namna gani? Na kila mara ninaukumbusha kwamba muda wangu, muda wa kujiandaa, wa kutenda mema ni muda huyu huyu. Muda ningali napumua, muda ningali napumua. Maana leo Mungu akiniita, wakati wa kutenda mema utakumemalizika. Wakati wa kumsaidia yatima, wakati wa kumjali yule maskini, wakati wa kumjali yule ambaye hana chochote, wakati wa kuihubiri Injili, wakati wa kumwambia ndugu yangu, rafiki yangu Injili, utakuwa umemalizika. Utakuwa umemalizika. Na ndio maana ninakwambia na wewe, wakati wa kutenda mema ni huu. Unaposikia neno la Mungu, unaposikia ujumbe, usifanye moyo wako kuwa mgumu. Kubali mabadiliko, kubali kubadilika, kubali kufanya kazi, kubali kuipeleka neno la Mungu katika matendo, katika vitendo. Maana wakati wa kutenda mema ni huyu. Usiseme nitatenda nyuma ya mwaka ufe na hivi. Fanya nemu ngali unapumua, maana hujui ni muda gani umepangiwa, ni masaa ngapi umebakiza, ni siku ngapi unabakiza, ni miaka ngapi unabakiza. Lakini Mungu peke yake ndiye anajua. Tunaombwa ili tuishi kwa amani na furaha na utulivu. Tumkaribishe Yesu ingie ndani yetu. Ukimkaribisha Yesu akiwa ndani yako, atabadilisha maisha yako. Haijalishi ukuwa namna gani, haijalishi wewe ni maskini, haijalishi wewe ni tajiri, haijalishi una ambao una cheo, wewe ni mheshimiwa. Mkaribishe Yesu ingie ndani yako na maisha yako yakabadilike. Ungali na muda, ungali na muda. Maana bila kutenda mema, bila kutenda mema, nasa ambao ninasema ambao wamepewa neema, wamepewa neema, wamupe heshima Mwenyezi Mungu. Ni bora Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo ainuliwe, nasi tukapungue, aongezeke, nasi tukapungue, ainuliwe nasi tushuke. Ndio maana mtoto wa Mungu, mtumishi wa Bwana, fanya kazi kwa moyo wako wote. Fanya kazi bila kutazama au na kutegemea faida. Faida, ili ukitegemea faida utoka kwa Bwana wetu Yesu Kristo, ili atakapotokea tuweze kufanana naye, tuweze kukaribishwa naye, itakuwa furaha. Ninalia, ninakutakia mtoto wa Mungu, usibakie wakati Kristo atakapochukua kanisa. Usibakie, usibakie katika ulimwengu wa mateso, usibakie, ila wende pamoja naye. Na ndio maana kwa kila ili uweze kwenda pamoja naye, ni lazima ukubali kutenda mema, ni lazima ukubali kuishi kama vile Kristo ameishi, uishi maisha ya unyenyekevu, maisha ya kujitenga na uovu. Jitenge na uovu.
Wiki iliyopita nilisema ubadilika ni kitu kidogo. Unapoamuru na kusema wakati wa kuisha katika hali ya uzinzi umekwisha, wakati wa kuisha katika hali ya uongo imekwisha, wakati wa kuisha katika hali ya uzinzi, ya usharati au ya kusegenya au ya wivu, ya jaruzi, ya ubaguzi, ya wizi, ya ushirikina umekwisha. Ninahitaji Yesu ingie ndani yangu, abadilishe maisha yangu, abadilishe familia yangu. Maisha ya urevi amekwisha, maisha ya urevi wa kutumia dawa za ukurevesha umekwisha. Ili Yesu aingie ndani yako. Yesu akiingia ndani yako, maisha yako yatabadilika. Peye Yohana Mbatizaji ameshuhudia na kusema kwamba iko njiani, iko nyuma, ambaye iko nyuma yangu ana uwezo na mamlaka. Anabatiza yeye sio kwa maji tu, lakini anabatiza kwa Roho Mtakatifu, anabatiza kwa moto. Na ndio maana maandiko Warumi 8 mstari wa 14 anasema kwamba wanaoongozwa na Roho Mtakatifu ndiyo watoto wa Mungu. Ijumaa nimesema kwamba neno kutoka Yohani sura ya 4, Injili ya Yohani sura ya 4 mstari wa 24. Maana Mungu ni roho, na wanaomwabudu wanapasa kumwabudu katika roho na ukweli, hasipokuwa ujanja. Kubali kumwabudu katika ukweli bila kutegemea mabwana mawili, haiwezekane. Wengine wananaswa na tamaa ya ulimwenguni huu na mambo wanayoyatazama, mambo ya kisasa, mambo yanayoonekana, asikunase, asisababishe kumkosa Kristu, asababishe kuwe na tamaa. Lakini ufurahie kama Yesu imo ndani yako, ufurahie kama Yesu anaishi namba ndani yako. Haijalisha ni mlemavu, haijalisha wewe ni yatima, haijalisha wewe ni mjane, haijalisha umeonewa, wewe ni maskini, lakini kwa Yesu imo ndani yako, wewe ni tajiri juu ya kuliko watajiri wa ulimwenguni. Wewe ni tajiri kuliko hao unaona wana magari na magari, maduka na maduka. Wewe ni tajiri, wewe ndio tajiri. Maana Mungu anapoutazama anaona kama unatamanika mbele ya uso wake. Wewe ni kama wewe ni mfalme, maana yake wewe ni mtoto wa mfalme. Angalia imani yako, hata katika unapita changamoto, katika shida, katika zoruba, utaangalia imani yako. Na katika nyakati tunazozielekea zitapokuja, ambapo ulimwenguni unaendelea kutikiswa, wewe utaogopa, maana aliyo ndani yako anakutia furaha, anakutia matumaini, hakuna hofu, maana Yesu aliyolindwa na Bwana ni kama mlima wa Sinai usiotikisika, maana wewe unalindwa na ndio utatembea kwa uhuru. Hautatembea unasema kwamba ukiwa na hofu, ukisema kama hivi tunavyoona mataifa wengi wanaishi wakikuwa na hofu. Nilisema nikitangaza, unapopita ukikoroa tu, ukijifanyisha ukoroa, ukisema unaona watu wanaanguka, wanakimbia, wanataka kukimbia, wanasema kwamba nakufa, virusi na wingilia. Utakimbilia mauti wapi? Ni wapi utaweza kukimbilia mauti? Ni wapi unaweza kukimbilia mauti? Ni nani anaweza kukulinda upepo? Ni nani anaweza kukulinda upepo isipokuwa yule aliyoweka pumuzi, aliyo uwezo wa kuamuru upepo simama, na upepo nasimama. Anawaambia ziwa, bahari ikasimame, na bahari nasimama, kama alivyowapasulia njia wana wa Israeli kati ya bahari nyekundu. Alimtumia mtumishi wake Mose alivyosema, inua mkono, inua mkono juu ya maji, na njia itapatikana, njia ikapatikana juu ya maji. Yesu alivyotembea juu ya maji, Petro akasema, ikiwa ni wewe nitembee, niruhusu nije. Akamruhusu, lakini Petro akaona mashaka, aliona mashaka, alianza kuzama.
Alitazama, lakini akaita, Yesu niokoe, Yesu niokoe. Maana una uwezo wa kuamuru upepo simame, na upepo unasimama. Naye Yesu akaamuru, akamshika mkono na upepo ukasimama. Yeye ndiye anaweza kukulinda, mtoto wa Mungu. Kubali kuvaa Yesu, kubali Yesu ingie ndani yako, ili uishi kwa amani, ili utembee bila woga, ili utembee bila hofu, ukijua kwamba wewe ambao unalindwa na Mungu, unalindwa na Bwana, ni kama mlima Sinai. Wewe ni mlima Sinai, maana Bwana anaishi ndani yako, maana unatembea ukikuwa pamoja na Bwana. Na furika ijayo haitakupitua, haitakuweza, maana mkono wa Bwana uko juu yako, na utaisha kwa furaha. Unajua siku yake kabla haijafika hauweze, hata wachawi hawakuweze, hata watakuonea wivu, wataukimbia wewe kuliko kuwakimbia. Wengi wanawakimbia, anapopita hapa naogopa. Unaisha maisha ya kuogopa ogopa. Kubali Yesu ingie ndani yako, kubali Yesu ingie ndani yako, abadilishe maisha yako, akutie nguvu ili uishe kwa imani, imani ambayo inatokana na Yesu Kristo, msingi wa imani, bila kuishi maisha ya hofu ya woga. Na Yesu, ukiona Yesu, ukitembea pamoja na Yesu, ukikaa pamoja na Yesu, ukilala pamoja na Yesu, ukifanya kazi pamoja na Yesu, hautakuwa na hofu. Ninaomba ya machache barikiwe na Mwenyezi Mungu. Haleluya. Mtoto wa Mungu, baki na yatafakari, akusaidie ukubali ubadilisha maisha yako, ili uishi kwa msimamo bila kuwa na hofu. Amina. Ninaomba Roho Mtakatifu aende kukufundisha zaidi, aende kukurewesha tena. Ewe Roho Mtakatifu, Roho mwaminifu, Roho wa Mungu ulioniumba, ninakusihi, wewe ndio mwalimu, endelea kuwafundisha watoto msikilizaji wangu, ili aweze kuelewa vizuri ukuu wa Yesu, ukuu ambaye anaokuja, yeye ambaye anakuja kukomboa aliyokomboa ulimwengu, atakapokuja kuchukua kanisa yake, ili kila mmoja aweze kuelewa na kutambua kwamba mimi na yeye ni wasafiri na kuendelea kutenda mema ampendeza Mwenyezi Mungu. Ni katika jina la Yesu Kristo naomba na kuamini, amina. Basi mtoto wa Mungu, na wakati huu tunafikia kipindi kingine, ninaenda kuomba. Ninaombea wale ambaye wangali wanaishi na mashaka na mashaka, ili wakubali. Wanaokuwa wanatumikia mabwana mawili, wanampenda Mungu lakini wanapenda dunia, au wanachanganya, wanaishi maisha ya mchanganyo. Ili leo wakubali kutegemea Bwana, kumtegemea Kristo peke yake, wakubali kumtegemea Yesu ambaye ndio tumaini letu. Lakini asipoishi katika maisha ya kutegemea, anategemea mizizi, anategemea fedha na anategemea Mungu. Lakini leo akubali kumtegemea Kristo peke yake, akubali Kristo kuwe Bwana na Mwokozi wa maisha. Katika dhuruba na shida na matatizo, ajivunie kama Kristo ndiye aweze kumwokoa na kumsaidia. Haijalishi katika ndoa yako, katika shida ya ndoa yako, shida ya familia yako, shida ya watoto wako, shida ya bosi wako, shida ya wafanyakazi wenzako, unahitaji kazi, shida ya madeni na mambo mengine kadhalika, shida ya mchumba na mambo mengine. Kubali, usiishi maisha ya mchanganyiko. Leo ni kanisani, kesho ni kwa mganga wa kienyeji. Naenda kanisani lakini nimeweka mzizi ndani ya nguo yangu, nimevalia kwenye mzizi, kuna mzizi nimetegemea, na unaenda kanisani. Nataka Yesu nahitaje ufanana naye. Utafanana naye je tena ungali unategemea mzizi, ungali unavalia kwenye mizizi? Maana yake kuna tumyungu tumyungu tudogo tudogo. Leo kubali kusema na tuondoa, vua vua, na ukubali Yesu ingie ndani yako, ukubali utegemea Bwana, naye Bwana atakusaidia.
Na tuwaombee wote walio wajawazito katika mwezi huyu, ili Mungu waweze kujifungua salama na kwa amani, na waliojifungua kwa njia ya upasuaji Mungu aende kurekebisha na kuunganisha, na wanaokaribia wanaoitwa tasa tuwalete mbele za Mwenyezi Mungu kabla mwaka hujamalizika, wanaokaribia kujifungua katika mwaka huyu wa 2021. Tuombe. Baba mtakatifu, mtakatifu sana, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, katika jina la mwanako Yesu Kristo Nazareti, tazama mimi pamoja na msikilizaji wangu tunasema asante kwa ajili ya ujumbe wa siku ya leo. Ninakutukuza Baba, maana una makusudi kila mara. Unaleta neno lako kikiwa na makusudi. Kama kuna watoto wako nahitaji ujumbe huo, na ndio maana ninasema asante kwa ajili ya neno hili inayokwenda kuwafungua watoto wako. Tazama, tunakuhimidi na kukuinua, maana Yohane Batizaji alisema kwamba aliye nyuma yangu ni mkuu. Mimi nabatiza kwa maji, lakini atabatiza kwa Roho Mtakatifu. Bwana, watoto wako tunatamani waweze kujazwa Roho wako, ili waweze utambua matakwa yako, waweze kujua njia zako. Na ndio maana ninawaleta wote katika siku ya leo wanaoishi maisha ya mchanganyiko, lakini wamesikia ujumbe wa leo, wakubali ili wewe uingie ndani yao, ubadilishe maisha yao. Wameisha kikuwa na mashaka, maana wameamini, wanaenda kanisani, lakini wanategemea waganga wa kienyeji. Wengi wamevalia kwenye mizizi, wengi wangali na mashaka, lakini siku ya leo neno la leo imeenda kuwafungua. Na wale wote ambao wamekubali katika muda na saa hii, Bwana, kile ambacho kimewazuia, kimewashitaki siku ya leo, kilikuwa kimewashitaki, Ibilisi ameenda kuwashitaki akisema angali wanaenda kanisani, ila angali wanavalia mizizi, ila angali wanajificha. Maana ulisema hakuna yoyote aliyofichika, hakuna inayoweza kufichika. Ibilisi ndiye anapenda kulishitaki, lakini leo anasema kwamba Bwana, nimekubali uwe Bwana na Mwokozi wangu, maisha yangu kubadilika, ninakubali badilisha maisha yangu sasa. Kuanzia sasa ninategemea wewe peke. Bwana, usinyamanze kimya. Ambaye amekubali kukutegemea, amekubali ingie ndani yake, ubadilishe maisha yake. Aliishi maisha ya mashaka, ameishi maisha ya mchanganyiko, anafanya uzinzi kanisani, anaendelea kwenda, anaingia katika vikundi, anaendelea kuonekana kama anaendelea, kumbe amezama, kumbe ametembea, amekuwa kama mauti, imekuwa ni mauti. Anaendelea kanisani, rushwa anaendelea kula, uongo anaendelea kusonga mbele, ushirikina anaendelea, ameisha maisha ya mchanganyiko. Lakini siku ya leo Bwana umesema siki sije kamkuta ngali vile, maana atakuwa wakati wa kubadilika tena. Lakini leo ni siku ya kubadilika. Muda naposikia ujumbe ni muda wa kuchukua mwamuzo, na wewe Bwana Yesu kama muombe upya, umuumbie moyo mpya. Na ndio maana ninaomba kila mume ambao hujaupanda uende kuongolewa ndani yake, kupara pata tapa tanto rapapapa tanto rimamamasiko rimamamasiko pampo panta tanto, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ikiwa ni roho ya uzinzi, ikiwa ni roho ya tamaa imesababisha kuacha kukua kiroho, imesababisha usisonge mbele, Ibilisi amekushitaki kwa ajili ya uongo, kwa ajili ya kuacha kusamehe. Leo kubali kusamehe. Yesu akaingia ndani yako, Yesu akaingia ndani yako. Roho ya wivu, roho ya kiburi, roho ya majivuno ikaongolewe, ikaongolewe kwa jina la Yesu. Risa korokosaka, risa korokosaka, ramasa koromokosaka, kwa jina la Yesu Kristo Nazareti, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya mwana wa kondoo, ninaongoa tena, Chochote kinachokuzuia uweze kusonga mbele, kilichosababisha mizizi ambayo kunavalia leo ukavue, ukubali kuunguza, ukubali kuunguza, ukavale Yesu. Yesu anaingia ndani yako, Yesu aingie ndani yako, naye anasema atakulinda, yeye atakuwa pamoja na wewe maisha yako yote. Asante Bwana Yesu, endelea kuwapa moyo mpya, wajalie moyo mpya. Ninaomba moyo wa imani ukaingie tena, moyo wa imani, moyo wa upendo, moyo wa utii, moyo wa unyenyekevu ukaingie ndani yao. Acha basi wakaingie, akaingie muda na sahihi. Bwana ulisema ombeni mtapewa. Mtoto wake Maria ametoa machozi, amekubali munyunyuzie, munyunyuzie maji ndani ya moyo wake. Rama rika rika tantoroko tarika rika tandoroko tarima masiko rokosaka. Pokea kwa jina la Yesu, pokea moyo mpya, pokea moyo wa utii, pokea moyo wa unyenyekevu, pokea moyo wa unyenyekevu, wende moyo wa kuomba, moyo wa kuomba, moyo wa shukurani, moyo wa upendo. Pokea kwa jina la Yesu, pokea kwa jina la Yesu, pokea kwa jina la Yesu. Asante Bwana Yesu. Ninawaleta wajawazito wote ambao wanakaribia kujifungua mwezi huu wa 12, wanaojifungua katika mwezi wa 12 bado hawajajifungua, na wale wote ambao wamejifungua, na wale wetu ambao wamefanyia maoperation, Bwana ukaenda kuunganisha tena. Ninawaleta ambao wanakaribia kujifungua. Yesu, ninawaweka, naweka viumbe vio ndani ya tumbo zao. Bwana ukawilinde, Bwana ukawilinde, ukalinde na afya yao, linda na hao wamama, walinde wajazito. Natamka uhai juu yao, natamka uhai. Kila mumea ibilisi iko imepanda juu yao, au kila kabura iko imechimba juu yao, nafuta kwa jina la Yesu. Juu ya mama huyo ambaye ameshika tumbo lake, ameweka mikono juu ya tumbo lake, ambaye naomba Baba katika mwezi wa 12, ambaye anakaribia kujifungua, ameweka mkono wake kwa jina la Yesu. Kila mmea ambao umekuwa umeandikwa, kila mmea ambao hujaupanda Jehova, naongoa kwa damu yako Yesu. Ninaachilia ushindi, ninaachilia ushindi. Bwana ajifungue kwa salama, ajifungue kwa amani, umupe afya mtoto, umupe afya mzazi kwa jina la Yesu. Tazama waliokuwa Baba muda na saa hii wamematamkia mabaya, haijalishi kwa hospitalini watoto hawako vizuri, lakini natamka uhai, maana wewe ndio muumbaji. Yesu, nashuhudia wewe niwe muumbaji, na ikiwa wewe ndio muumbaji, uwape uwezo wa kujifungua salama. Rekebesha mtoto ndani ya tumbo, rekebesha Bwana, nao kama ulivyorekebesha wengine, Bwana ukamsaidie. Mama huyu anatoa machozi, ametegemea wewe, ana imani na wewe Bwana. Ni nani alikuja mbele zako Yesu akarudia akiona aibu? Nami nina imani kwamba mama atashangilia akiwa na mtoro pata para papa toto para papa tanto. Shukurani zote ni zako Jehova, maana wewe ni Mungu unaoitika, maana wewe ni Mungu unaosikia. Heshima na utukufu ni vyako. Na waweka waliopasuliwa, ninawaweka Bwana waliofanyizwa operation, Bwana ukaunganishe, Bwana ukaguse, Bwana ukaondoe maumivu, maumivu yakatoweke, ukaunganishe tena, mishipa ikaungane, mifupa ikaungane, minofu ikaungane, kwa jina lako Yesu Mesia, kwa jina lako Yesu Mesia. Asante Bwana Yesu. Ninawaweka walio wagonjwa, ninawaweka ambao ni wagonjwa wameshika mahali pale wanaumia Bwana, magonjwa sugu, magonjwa ya kansa, magonjwa ya ukimwi, magonjwa ya vifafa, hale magonjwa ambayo yanaonekana na kutisha Jehova, ambayo magonjwa ya presha Mungu wangu, ambao wanalia wanateseka usiku na mchana, ambao ni magonjwa ya kukauka damu Jehova Jire. Bwana, ninakusihi muda na saa hii, nami nikikuwa mbele zako Baba, nikiwaleta watoto wako, ninamleta mtoto wa kiume na kike Bwana, kwa mkubwa na mdogo, nitamuke katika mama saka ritarapa rikasakoroko tarima masikoroko saka, nitamuka uponyaje, nitamuka ushindi, magonjwa gatoweke, kansa ikatoweke Ndani ya ziwa yake, ndani ya kiungo chake. Afya Baba, ukauachilia afya mpya, achilia uzima. Ninatamka uzima, ninaachilia uzima. Presha ikaondoke Bwana, rekebesha roho yake, rekebesha afya yake, kisukari itoweke, ukimwi ukatoweke kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Vidonda inayosababishwa na kisukari vikatoweke, vikakauke, na kausha kwa damu ya Yesu. Na cheramasaka roma masika ramasaka rokotarima masika rata tanto, kwa damu ya Yesu nitamke uhai juu ya mtoto wako wa kiume na kike, kwa magonjwa yote, magonjwa ya korona, mafua amefungwa, mafua amefunga, kichwa kinaumia, homa ikatoweke, mafua kaachilie. Natamka kwa jina la Yesu, natamka uhai juu yako, natamka uzima juu yako baba, juu yako kijana, juu yako mtoto, juu yako binti, juu yako mama, kwa jina la Yesu ikakuwe nuru, giza ikatoweke, utukufu uruparapa uparapa, uwingu kawo ugafunike. Shukurani zimurudilie Mwenyezi Mungu, magonjwa gatoweke, gatoweke kila mahali popote ameshika, haijalisha nasumbuliwa na tumbo, tumbo ikaachilie, vinatembea mwili vikaotoweke, mwili natamka afya na utukufu na heshima, heshima vyote mrudilie Mungu. Asante Mungu kwa wale ambao umewaponya, asante kwa wale ambao umewajibu, asante kwa wale utawaletea amani, utawawezesha Bwana. Wanahitaji kazi, wanahitaji amani, mchumba wa kweli anatoka kwako, mwanaume wa kweli anatoka kwako Bwana, ukawasaidie. Wahitaji kazi, wahitaji safiri, wahitaji visa, wawezeshe Jehova. Ni katika jina lako Bwana nimeomba utukufu wote kurudilie, nami niomba na kuamini ni katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Basi mtoto wa Mungu, nikutakie kila heri. Endelea kutafakari juu ya huyu Yesu. Endelea kutafakari juu ya mwisho wako. Niendelee kutafakari juu ya mwisho wangu. Mimi na wewe tutaogopa dhambi. Nikutakie kila heri, uwe na wakati mwema. Tutazidi tena Mungu akinipa kibali. Ubarikiwe na Bwana, mtoto wa Mungu. Ubarikiwe unapotoka, ubarikiwe unaokanyaga, ubarikiwe unapoingia, ubarikiwe na tumbo lako, ubarikiwe na uzao wa tumbo lako, na njia zako zimekuwa zimefungwa zibarikiwe, ukafunguliwe, uione kesho, maana ambapo milango imefungwa ikafunguliwe, na baraka ziingie, na furaha ikaingie, maisha kabadilike katika jina la Yesu. Ubarikiwe sana mtoto wa Mungu. Amina.
Maserafi, makerubi wanalisifu jina lako wakisema, haleluya, haleluya, sifa